Try, baby, I try.
If you try, try.
Semaji, mambo vipi?
Bana safi kabisa.
Unajua ulikuwa kivutio leo hii. Ulikuwa
Kwenye mazuri, kwenye mabaya.
Kwenye mazuri. Unajua ulikuwa kivutio wapi na wapi?
Wapi na wapi?
Mwanzo wakati mechi inaanza, unajua ulikuwa na jukumu gani?
Nilikuwa kocha.
Ulikuwa kocha.
Na mhamasishaji pia.
Baadaye
Baadaye nikawa mchezaji.
Mchezaji. Tuanzie hapo kwenye ukocha, tuje kwenye uchezaji.
Nikiwa kocha nimeweza kupanga kikosi ambacho baada ya kuingia na kuisimamia timu tukaweza kupata ushindi wa magoli matatu, kwa maana kufunga magoli matatu. Hapa nazungumzia wekundu wa mjengoni, mashabiki wa Simba ambao ni wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu baadaye baada ya kuja kuwa mchezaji timu ikapata goli moja. Kwa jumla kwenye majukumu yangu ya leo nimetengeneza magoli manne na tumepata ushindi wa magoli 4-0. Yaani wabunge wa Simba Sports Club wamewafunga wabunge wa Yanga mabao 4-0.
Mara zote huwa nakuulizaga unamzungumziaje mchezaji huyu alivyocheza, dakika alizocheza. Hebu jireti wewe dakika ambazo umecheza.
Nimecheza vizuri sana, usicheke. Nimecheza vizuri sana kwa kiwango cha hali ya juu. Changamoto ambayo imenipelekea ni sio kwenye ile top level ambayo watu wananifahamu nayo ni mbili.
Kina nani wanakufahamu nayo?
Mashabiki wangu. Kwanza nimechelewa kuingia, nimepata dakika chache kama tano. Dakika tano nikachelewa kuadapt na wenzangu kimifumo. Lakini pia wamenipa jezi kubwa. Kwa hiyo nikawa nikikimbia kama parachuti. Hewa inajaa. Nashindwa kufanya movement na mikimbio. Lakini nikashindana na hiyo changamoto, nikaisaidia timu kupata ushindi wa magoli 4-0.
Kiujumla mchezo wenyewe ulivyokuwa na ushindi, lakini pia michezo mingine ambayo umepata taarifa ya kusikia au kuona.
Kwanza kiujumla mchezo huu tulidhamiria sisi Simba kupata ushindi na tukawaambia wachezaji wetu ambao ni wabunge ya kwamba mwaka jana tumepoteza, mwaka huu hatupaswi kupoteza. Simba hapaswi kupoteza mara mbili kwa mpinzani mmoja. Na huu ni mwaka wetu sisi Simba Sports Club, ambao ni mwaka tunaamini kila kitu kizuri kinapaswa kuwa cha Simba. Yaani huu ndio ule mwaka ambao unapanda mawe unavuna mchicha. Huu ndio ule mwaka. Huu ndio ule mwaka ambao unapanda parachichi unavuna fenesi. Yaani kila kitu kinakuendea vizuri vizuri kwa upande wetu. Tumefanya vizuri ama tunafanya vizuri kwenye ligi kuu ya NBC, hiyo ni Simba. Tunafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, hiyo ni Simba. Tunafanya vizuri kwenye ligi kuu ya wanawake, hiyo ni Simba. Tunapaswa kufanya vizuri kwenye kila shindano ambalo tunashindana. Kwa hiyo tumekuja kwenye Bunge Bonanza, mashabiki wa Simba tukawapa hiyo spirit ya kwamba ninyi mnawakilisha nembo ya Simba, nendeni mkaipambanie Simba, tuendelee kufanya vizuri katika nyanja zote mwaka huu.
Kabla hatujatoka hapo, pengine mtu ambaye hajakuona leo umecheza kama mchezaji gani wa Simba?
Mchezaji gani? Nilikuwa nabadilika. Sababu mimi wakati naingia tulikuwa tuna kazi ya kuzuia timu isiweze kuruhusu bao. Tayari tulikuwa tuna magoli 4. Kwa hiyo nikawa nacheza mchezaji ambaye hana nafasi maalum. Ushamsikia mtu anaitwa Waziri Kivuli? Ndio mimi sasa. Kwa hiyo kuna muda nikawa nafanya mashambulizi, nikifanya mashambulizi na kama Elie Mpanzu, sababu nilikuwa natokea kushoto. Lakini kama Elie Mpanzu.
Kama nani?
Alafu kuna muda na jukumu la kulinda, nikawa nageuka Shabalala upande huu wa kushoto. Kuna wakati mwingine Mheshimiwa Cosato Chumi alikuwa anazidiwa katikati. Kwa Debora Fernandes Mavambo nilikuwa naingia katikati kuja kusaidia. Wakati mwingine anashuka chini kidogo kama Mzamiru Yassin kwa ajili ya kuokoa jahazi. Kwa hiyo nimefanya kazi nyingi sana hii leo.
Sawa wasemaji, tumalizie siku nzima ilivyokuwa mpaka sasa hivi naenda kuhitimika tukiwa mwishoni mwishoni. Kwa niaba yako wewe kwa mambo ambayo umeiona, lakini pia salamu kutoka Simba. Tulikuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika wa Bunge, wabunge na viongozi wengine mbalimbali ikiwemo Rais wa TFF. Lakini pia ukimaliza hapo utuelezee hali ya timu kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Tunayo furaha kubwa sana Simba Sports kushiriki Bunge Bonanza 2025. Rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, bodi ya wakurugenzi pamoja nayo management ya Simba Sports. Tunayo furaha kubwa sana kuja kushiriki bonanza hili. Tumeshiriki Bunge Bonanza kwa ajili ya kuwaunga mkono wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu wabunge ni wadau wetu wakubwa kwenye maendeleo ya sekta ya mpira wa miguu. Lakini ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunao watu wetu muhimu mno wanaitwa wekundu wa mjengoni. Tuko hapa kwa ajili ya kuwaunga mkono wao, tuko hapa kwa ajili ya kuwasapoti wao wafanye vizuri, na uwepo wetu hapa umewapa heshima na thamani kubwa sana, kwa sababu management nzima ya Simba ikiongozwa na CEO wa Simba Zubeda Sakuru, wote tuko hapa kwa ajili ya kuwasupport wekundu wa mjengoni, na mambo yamekwenda vizuri. Kila eneo ambalo tumegusa tumefanya vizuri, ni ishara ya kwamba sisi na wekundu wa mjengoni ni bega kwa bega. Wekundu wa mjengoni ni watu ambao wamekuwa wakiunga mkono Simba yetu mara kadhaa, tukiwa hapa Dodoma, tukiwa nje ya Dodoma, wamekuwa mstari wa mbele kwenye kuipambania na kuipigania Simba yetu.
Taarifa fupi kuhusiana na kikosi pale Tabora.
Kikosi kimewasili Tabora hii leo na jioni ya leo tutafanya mazoezi katika uwanja Ali Hassan Mwinyi ambayo yatakuwa ni mazoezi ya kwanza na ya mwisho, na baada hapo kesho tunaamkia siku ya mchezo. Maandalizi yote yamekamilika, tumeshayafanya Dar es Salaam na vijana wako tayari kwa ajili ya mchezo huo. Tunarudia kusema tena, ni mchezo mgumu sana, lakini ni mchezo ambao tunaenda kushinda kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Hamasa ya Tabora ni kubwa sana, lakini ubora ndio ambao utaenda kuamua mchezo huu. Sisi silaha pekee ambayo tunajivunia nayo ni ubora tuliokuwa nao kwa timu yetu. Commitment tuliokuwa nayo ndio ambayo inatupa confidence ya kwenda kupata ushindi siku ya kesho Jumapili.
Shukrani sana.
Asante.